Je, waelewa historia ya chimbuko la Kiswahili? Ungana pamoja nasi katika makala haya ya chimbuko la Kiswahili nchini Kenya. Jina langu ni Samantha Steven.
Nami ni Duncan Agisa. Kiswahili ni mojawapo ya lugha kongwe na maarufu zaidi barani Afrika, hasa katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Ni lugha yenye historia ndefu iliyojaa mwingiliano wa kitamaduni, kibiashara na kisiasa.
Chimbuko la kwanza, pwani ya Afrika ya Mashariki. Kiswahili kilianzia katika eneo la pwani ya Afrika ya Mashariki, ikiwa ni lugha ya wenyeji waliokuwa wakiishi kwenye mwambao wa bahari ya Hindi, kuanzia kusini mwa Somalia hadi Msumbiji, pamoja na visiwa vya Zanzibar, Lamu na Pate. Lugha hii ilitokana na mchanganyiko wa lahaja za Kibantu zilizozungumzwa katika maeneo hayo. Kwa kuwa Kiswahili kina mzizi mkubwa wa Kibantu, huchukuliwa kuwa ni lugha ya Kibantu iliyoathirika na lugha nyingine kwa sababu ya mwingiliano wa muda mrefu wa watu wa mataifa mbalimbali.
Chimbuko la pili ni uhusiano na Waarabu. Waarabu walifika Afrika Mashariki kwa kibiashara, hasa katika karne ya 7 hadi 9 baada ya Kristo kuja. Walikuja na dini ya Uislamu, ustaarabu na maandiko ya Kiarabu. Hii ilisababisha Kiswahili kupokea maneno mengi ya Kiarabu hasa yanayohusiana na dini, biashara, sheria na utawala. Mfano wa maneno ya Kiarabu ni salamu, haraka, kitabu, biashara, amani na hukumu.
Chimbuko la tatu, uhusiano na Wafarsi, Wahindi na Wachina. Kulikuwa na mabadilishano ya kibiashara kati ya Waswahili na wafanyabiashara kutoka India na Uchina. Maneno machache kutoka lugha hizi pia yaliingia kwenye Kiswahili, ingawa si kwa kiwango kama cha Kiarabu.
Chimbuko la nne, wakoloni wa Kireno, Kijerumani na Kiingereza. Kireno kiliacha maneno kama meza, benki, pesa na leso. Waingereza na Wajerumani walitumia Kiswahili kama lugha ya utawala katika baadhi ya maeneo. Kiingereza kimeacha athari kubwa ya maneno ya kisasa kama vile shule, hospitali, polisi, penseli, barua pepe na redio. Maendeleo ya Kiswahili kama lugha ya taifa na kimataifa.
Chimbuko la tano, Kiswahili kama lugha ya mawasiliano ya kati, kwa mabano lingua franca. Kutokana na urahisi wake, Kiswahili kilienea haraka kutoka miji ya pwani hadi bara. Kilitumika kama lugha ya biashara, dini kwa mabano hasa Uislamu.
Chimbuko la sita, uandishi na maendeleo ya fasihi. Fasihi ya Kiswahili ilianza kuandikwa kwa herufi za Kiarabu kwa mabano Ajami kabla ya ujio wa maandishi ya Kilatini. Mashairi ya Kiswahili kwa mabano utenzi yalikuwa maarufu sana kama vile utenzi wa Al-Inkishafi, Hamzia na Mwanakuponda.
Chimbuko la saba, katika enzi ya ukoloni na uhuru. Wakoloni walikitumia Kiswahili kurahisisha mawasiliano kati yao na wenyeji. Baada ya uhuru, kwa mabano katika nchi kama Kenya, Tanzania, Uganda, Kiswahili kilikuzwa zaidi kwa kuwa lugha ya elimu, utawala na utaifa. Tanzania chini ya Julius Nyerere ikifanya Kiswahili kuwa lugha ya kuendeleza umoja wa kitaifa.
Chimbuko la nane, Kiswahili kama lugha rasmi na ya kimataifa. Lugha rasmi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa mabano EAC, lugha rasmi ya Umoja wa Afrika kwa mabano AU. Kinafundishwa katika vyuo vikuu duniani kote. Ni lugha zaidi ya watu milioni 2 na kuendelea kukua.
Mwisho, Kiswahili ni lugha ya Kiafrika yenye mizizi ya Kibantu lakini yenye utajiri mkubwa wa mwingiliano wa kimataifa. Ni lugha ya mawasiliano, biashara, elimu, dini na sasa hata diplomasia ya kimataifa. Chimbuko lake ni Afrika ya Mashariki, lakini sauti yake inasikika ulimwenguni kote.
Hashtag Kiswahili kitukuzwe.
Hashtag Kiswahili kitukuzwe.